Okay, mtazamaji wa The Dodoma Post, leo kwenye michezo na burudani tunatazama mchezo wa golf ambao mara nyingi umekuwa ukionekana kama mchezo wa watu matajiri, watu wenye pesa. Sasa leo The Dodoma Post mguu kwa mguu tumeongozana mpaka hapa kwenye viwanja vya TPDF Lugalo Golf Club ambacho kinapatikana hapa maeneo ya Lugalo, na tumepata wasaa kuongea na kiongozi wa kiwanja hichi ambaye pamoja na stori zote tulizopiga naye ameelezea kwamba huu mchezo wa golf ni mchezo wa aina gani.
Naitwa Brigadier Jenerali Michael Luongo mstaafu. Mimi ni mwenyekiti wa TPDF Lugalo Golf Club ambaye nimedumu tangu 2016 nilipochukua nafasi ya marehemu mwenyekiti ambaye alikuwa ametangulia mbele za haki, marehemu Brigadier Jenerali Galinoma, ambaye hivi weekend iliyopita tulikuwa na shindano la kumwenzi kama kumbukumbu yake. Kwa hiyo tunakuwa na utamaduni huo wa kuwakumbuka waliotutangulia hasa katika ngazi ya viongozi wa gofu. Mchezo wa gofu ni mchezo wa kawaida ambao kama michezo mingine, naweza nikasema tofauti yake kubwa ni kwamba huu mchezo una nidhamu ya kujituma. Ni tofauti na michezo mingine ambapo unaweza ukakuta kuna marefari au waamuzi, lakini mchezo wa gofu hauna refari. Mchezo wa gofu unaweza ukacheza raundi moja, kwa kawaida unacheza viwanja 18 na kiwanja kidogo sana kina mita takriban 120. Kwa hiyo unatakiwa ucheze viwanja 18 vya ukubwa tofauti tofauti, na mnacheza hata mtu mmoja peke yako unaweza ukacheza gofu. Kwa hiyo unapocheza gofu kuna vitu tunaita etiquette za gofu. Yaani ni kwamba nidhamu ya mchezo wa gofu. Moja, kwamba inabidi uwe na self discipline. Kuanzia muonekano wako, hata yale matokeo unayopata kiwanjani, hakuna refari ambaye atakukagua. Ni wewe mwenyewe unatangaza nimepata scores fulani na wenzako wanakubali. Kwa hiyo hata kama kosa unalofanya, adhabu unajipa wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba sifa ya gofu ni kwamba unatakiwa uwe na nidhamu ya dhati. Hakuna kitu kibaya katika gofu kama kuongopa, kuchiti. Inaweza ikakusababishia mchezo wa gofu ukakupotea kabisa duniani, hata maishani mwako usicheze tena. Kama ukionekana tu kama wewe una tabia ya kudanganya katika gofu, hiyo ni moja sababu ya kupoteza wanachama kwenye klabu, hata kwenye timu.
Kiongozi, kumekuwa kuna dhana ya kwamba huu mchezo ni wa aina fulani tu ya watu au watu wa daraja fulani. Kwa mfano kama nchini Marekani, rais aliyemaliza awamu yake iliyopita Donald Trump ameonekana akicheza huu mchezo, ana uwekezaji pia ameufanya. Au wachezaji kama Tiger Woods nao ni watu wenye pesa sana ambao wameonekana wakicheza huu mchezo. Na hii dhana imekuja hapa nchini kwetu kwamba watu wamekuwa wakiwa wana dhana ya kwamba huu mchezo ni kwa ajili ya watu matajiri tu. Sasa hii imekaaje?
Labda kwa sababu wanaonekana wengi ni matajiri, lakini wamechukulia level kubwa sana. Mchezo wa gofu ni kama michezo mingine, na hata michezo mingine iliyozoeleka. Ukichukulia mpira wa miguu, huwezi ukaingia kiwanjani kama ulivyotoka nyumbani. Lazima ujiandae kwa vifaa ambavyo utavinunua, lazima umuandae mwamuzi, lazima uandae wenzako wa kucheza nao. Kwa hiyo tunataka kwenye gofu vile vile lazima ununue vifaa, hasa hasa vifaa. Ukishapata vifaa, ukija hapa sana sana kuna watu wanaitwa wachezaji wasaidizi kedi, ambao wanakusaidia kubeba zile fimbo, inabidi uwalipe, lakini sio lazima. Katika mashindano mengi sana, hasa kwa mfano klabu yetu ni ya jeshi, katika mashindano ya majeshi ya gofu sharti moja ni kwamba hutakiwi kuwa na kedi. Kwa hiyo kedi sio lazima. Utakuta wachezaji wengi sana wanajeshi hapa wanabeba wenyewe mabegi yao katika kujizoesha. Kwa hiyo sio mchezo wa matajiri, ni mchezo wa kawaida ambao unabidi ujiandae kama unavyojiandaa mchezo mwingine wowote ule.
Tukiachana na hilo kiongozi, tumekuwa tukiangalia kwenye michezo mingine kuna mfumo au kuna mchakato wa namna ya kupata wachezaji wapya au vipaji vipya ambavyo vinawakilisha taifa kwenye michezo husika. Sasa kwenye mchezo huu wa golf, je, mchakato umekaa vipi wa kutafuta wachezaji wapya au vipaji vipya kwa ajili ya uwakilishi kwenye michezo mbalimbali?
Wachezaji wa gofu wengi wao, ukiacha wale ambao wenyewe wanapenda tu, huwa wanakuja tu wenyewe wakisikia kuna mchezo wa gofu wanaofahamu, wanakuja wanajisajili na klabu. Lakini sisi kwa upande wa klabu yetu ya Lugalo tumeanzisha mchakato wa kushirikisha wale vijana wanaobeba mabegi wa makedi wale. Licha ya kubeba begi, tunamhamasisha ajifunze naye kucheza. Kwa hiyo kutokana na hao vijana makedi tunapata wachezaji. Lakini pia tunao mradi wa watoto Kuanzia miaka 4 mpaka miaka 16. Tunawafundisha hapa, hatuwachaji chochote, ikiwa wanafundisha bure. Na mradi huu kwa kweli umepata mafanikio kwa sababu tayari tumeshapata wachezaji ambao wanacheza katika timu ya taifa ambao wametokana na mradi huu. Kwa hiyo watu tunapata katika njia hizo tatu. Watu tu wenyewe kuja, wanaopenda, vijana wanaobeba mabegi, tunawawezesha, tunawasaidia, wanatumia mabegi yetu yale yale ya kujifunzia na tumewawekea shindano lao.
Tumekuwa tukiona kwenye michezo mingine kunakuwa kuna ratiba mahususi au maalum ambayo inaendesha au kama inafanyika kama mwongozo kwenye michezo husika. Sasa je, kwenye mchezo huu wa gofu hapa nchini, je, kuna kalenda yoyote maalum ya kwamba kuna mashindano ya aina fulani?
Kwa mwezi huu tunatarajia tufanye shindano kubwa la upande wa ladies ambalo litafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 5. Hiyo ndio shindano kubwa, ukiachilia mbali mashindano madogo madogo ambayo huwa tunayafanya katika kukuza, kutunisha mifuko ya mradi wa watoto. Tuna wachezaji wa golf watoto hapa ambao huwa mara nyingi kila weekend tunacheza kama shindano la ndani kwa ajili ya kutunisha mfuko, lakini shindano kubwa linakuja kama TPDF Lugalo Open kwa upande wa ladies tarehe 30.
Pia tungependa kufahamu, je, kuna mafanikio yoyote kwenye mchezo huu, ikiwa kama mchezo huu unatuma wawakilishi kwenda kutuwakilisha nchi za nje? Je, kuna mafanikio yote ambayo mchezo huu wa golf umeshawahi kuleta hapa nchini?
Kwa mashindano ya kimataifa naweza nikasema tuna mafanikio makubwa sana. Na upande wa mafanikio makubwa hasa yametokana na upande wa ladies. Timu ya golf ya wanawake imetuletea sifa kubwa sana kimataifa katika ngazi ya bara la Afrika. Tulishapata nafasi ya pili katika mchezo All Africa Ladies Open. Lakini pia mchezaji bora alitoka Tanzania. Na pia katika Afrika Mashariki tumeshakuwa mabingwa zaidi ya mara 4 katika mchezo wa golf. Kwa upande wa wanaume hatujapata mafanikio makubwa sana. Na pia wiki iliyopita tulipeleka watoto wetu au tunawaita juniors, walienda Kampala, ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kabisa kucheza kuliwakilisha taifa. Walijitahidi sana. Mchezaji mdogo sana kati aliyeshiriki mashindano yale ambaye alipewa zawadi alitoka Tanzania na ni mtoto wa kike. Anaitwa Sabrina Likuli. Ni mtoto mdogo ambaye alivutia wengi sana kuona kwa kumbe Tanzania wanakuza vipaji vya golf. Kwa hiyo tunaweza kusema kimataifa tunao mafanikio. Na isitoshe mwaka huu kuna mchakato wa timu ya jeshi ya golf kwenda kushiriki mashindano ya nchi majeshi ya mashindano ya majeshi ya nchi za Commonwealth ambayo inaitwa CISM. Mwezi wa 10 nadhani tutaconfirm baadaye, lakini mchakato huo upo. Mwaliko tumeshaupata, nadhani kazi inafanyiwa katika ngazi za juu, tuone uwezekano wa kwenda kushiriki. Kwa hiyo ni shindano kubwa sana ambalo linashirikisha majeshi ya nchi za Jumuiya ya Madola.
Kiongozi, kumekuwa na viwanja vichache sana hapa nchini. Tuna viwanja vichache sana vya mchezo huu wa golf. Je, ni nini haswa sababu ya kufanya viwanja vinakuwa vichache?
Mimi nasema tusiubebeshe mzigo serikali, kwa sababu serikali inamiliki ardhi. Haijawahi kutokea ukaomba ardhi serikalini ukanyimwa, isipokuwa mimi nahamasisha taasisi mbalimbali. Kwa mfano ilivyokuwa jeshi imeanzisha kiwanja hiki cha Lugalo, basi hata taasisi zingine zinaweza zikaomba ardhi popote pale, serikali haitasita kuwapatia wakatengeneza viwanja vya gofu. TANAPA sasa hivi wanatengeneza uwanja wao huko Tarime. Kuna watumishi wa serikali ambao wamehamishiwa Dodoma, walishakuja hapa timu kuja kupata uzoefu wa namna ya kuanzisha kiwanja chao kule Dodoma. Kwa hiyo serikali inatoa support. Ukiomba sehemu ya kutengeneza uwanja wa gofu hawana matatizo, hawajawahi kumnyima mtu sehemu ya ardhi kwa ajili ya kujenga uwanja wa gofu. Kwa hiyo siwezi nikasema naiambia nini serikali, isipokuwa naweza ambia taasisi mbalimbali ambazo zinania kuanzisha viwanja vya gofu, basi visisite kufanya hivyo, kwa sababu serikali inatoa support kubwa sana, inatoa ardhi, na ardhi Tanzania si tatizo, tutapata tu sehemu kubwa za kutengeneza viwanja vya gofu.
Kwa haraka haraka ukisikia kama uwanja ni wa jeshi, kuna mtazamo fulani unaupata. Sasa tumetaka kupata undani zaidi. Je, hii TPDF Golf Club ni kwa ajili ya wanajeshi tu au kuna exception ya Watanzania wote kuja kujiunga?
Watanzania sisi kama klabu ya TPDF Lugalo Golf Club tumefungua milango wazi kwa Watanzania wote wakazi wa Dar es Salaam, awe mwanajeshi, awe raia, awe Mtanzania, Au sio Mtanzania anayeishi nchini hapa kihalali, tunamkaribisha. Na hata ukiangalia around utakuta watu wengi sana wa mataifa mbalimbali wanacheza mchezo wa gofu bila kujali wewe hali yako ipo vipi, kwa sababu ukiangalia hawa watoto wanaocheza ni watoto tu ambao wametoka hapo mtaani wamekuja kubeba mabegi, lakini sisi tumewashirikisha, sasa hivi wanacheza gofu, na mwingine anacheza timu ya taifa ametokana na hawa watoto ambao wanabeba mabegi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tusing'ang'anie michezo mingine ambayo unafikiri ni rahisi, lakini ni michezo ambayo ni ya kawaida. Nashukuru.
Okay, mtazamaji wa The Dodoma Post, haya ndio tuliokuwa tumekuandalia leo kwenye michezo na burudani. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Like, comment, subscribe, share kwenye The Dodoma Post. The Dodoma Post, better than ever.